Karibu katika sehemu uipendayo ya utafiti, mtazamaji, na nashukuru sana Kipnusu kwa kuitambua sehemu hiyo. Sasa leo naomba nikusaidie wakati unapopata kidonda cha ulimi, na ni kitu ambacho kinaathiri watu wengi sana. Labda umejiuma au kitu kimefanyika, umeamka tuna vidonda vya ulimi. Mara nyingi unaweza changanyikiwa, utafanya nini ndio upone haraka? Utafiti unasema hivi, kwa mujibu wa healthline.com, kuna vitu vitatu hapo nyumbani unaweza ukavitumia na ukapona kwa haraka zaidi. Cha kwanza kabisa, amini usiamini, asali tu. Chovya asali kidogo, paka katika sehemu yenye kidonda, alafu baada ya muda rudia tena, rudia tena. Siku moja tu au mbili zikizidi, kidonda kitakuwa kimepona. Pili, unaweza ukatumia aloe vera juice, wanaita hivyo aloe vera juice, ukaweka kwenye kikombe au glasi nusu, ukachanganya na maji, alafu sasa ukasukutua mdomo ukitumia ule mchanganyiko, na bila shaka utajipona, unapona haraka. Na mwisho kabisa ni mafuta ya nazi. Chovya kidogo, paka sehemu hiyo yenye kidonda kwenye ulimi, na mambo yatakuwa mazuri sana, utapona haraka iwezekanavyo, badala ya kuanza kutafuta pesa za kwenda kutafuta dawa.
Za kwenda hospitalini.
Kama huna basi utatumia mbinu rahisi sana. Ushapata vidonda vya ulimi?
Na kama Vya ulimi, hamna.
Hujaipata?
Na kama mtu amezoea kunywa chai na asali bado itasaidia?
Hii itasaidia kweli kweli, lakini asali iwe nyingi ili iweze kusaidia kwa haraka.
Ndio hivyo basi, mtazamaji. Na kufikia hapo ndipo tutamatisha Darubini hii leo. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Kuwa na usiku mwanana.
Nami naitwa Bonnie Musambi, tukutane kesho, lakini asubuhi jiunge nasi kwenye Radio Taifa, mie na mwenzangu Cynthia Nyango. Kwa heri.